Viongozi kadhaa wa Kenya Kwanza wanataka umoja wa upinzani uwajibikie shambulizi la Jumamosi la basi moja katika soko la Harambee Matungu, kaunti ya Kakamega. Wakizungumza katika eneo bunge la Navakholo, viongozi hao wakiongozwa na msaidizi wa kibinafsi wa Rais William Ruto Farouk Kibet pia walimpigia debe Rais William Ruto achaguliwe tena, wakisema ameleta maendeleo katika sehemu zote za nchi hii.
Kikosi cha Kenya Kwanza kilihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la PAG kwenye uwanja wa kamishna wa kaunti ndogo ya Navakholo huko Kakamega. Walichukua fursa hiyo kuushtumu upinzani na kuhusisha na shambulizi dhidi ya basi la shule lililokuwa likisafirisha wanafunzi kutoka shule ya Binyenya.
Sasa mnaenda mnapiga watoto pale Harambee na kupiga mambo ya basi. Na uliza Masengeli, sheria hata iwe ni mimi nisivunje sheria kwa sababu ati niko kwa serikali.
You cannot succeed by causing violence to children. Yaani umekuwa mtu wa roho chafu, umekuwa mtu mfedhuli mpaka mnatupa tear gas kwa watoto wadogo.
Kisha wakaendelea kuwarai wapiga kura kumuunga mkono Rais William Ruto kwa hatamu ya pili, wakisema serikali ya Kenya Kwanza imehakikisha maendeleo kwa usawa kote nchini.
Na to support the government of the day. Tuwe watu watulivu, tuwe watu wale wanajua kiongozi gani atalete manufaa, ni gani atalete vurugu.
Werevu wetu ni kubaki kwa serikali ili 2027 tusaidie William Ruto amalize term zake mbili.
Walikashifu viongozi wa upinzani wakisema hawana ajenda wala sifa yoyote ya maendeleo.
Wawache kutuambia ati Musalia alipromise hii. Wao watuambie Mheshimiwa Kalonzo alikuwa vice president, atuonyeshe choo yenye alijenga Navakholo.
Hakuna mtu anasema vile atainua maendeleo. Hawana sera, hawana ajenda, wako rudderless.
Tilio Marco, Darubini Wikendi.